Naam, kutangazia toka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hii ni Mlimani TV ambayo ipo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana mtazamaji katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi kwenye kipengele cha kwanza kabisa cha Yasemavyo Magazeti. Jina langu naitwa Andrew Nehemia, lakini siko peke yangu, niko na mwanadada hapa Eunice Liza. Habari?
Salama za kwako?
Safi kabisa, kwa vizuri za tangu jana.
Niko vizuri. Mungu mwema, siku imeenda vizuri na tumeianza nyingine.
Naona una uso wa kufurahi sana.
Ukiona asubuhi lazima ufurahi kwa sababu kuna wengine wanashindwa kuiona. Kwa hiyo sisi tunaona hatuna budi kufurahi.
Kabisa. Sawa, mtazamaji, hapa mimi nalo gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, vile vile na gazeti la Mwanaspoti katakia michezo na burudani, mahususi kwa habari za michezo na burudani.
Na kwa upande wangu mimi nina gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi.
Na nikianza moja kwa moja katika gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele ni uchaguzi mkuu bila katiba mpya. Ndio taarifa inayopatikana hapa. Lakini vile vile taarifa nyingine, panga pangua, inasema hivyo Balozi Siwa, mkurugenzi mpya idara ya usalama. Katika kurasa wa pili ndipo taarifa hii inapatikana. Vile vile taarifa nyingine mapya yabainika upigaji milioni 450 bwana. Kuna pesa zimepigwa
Niliona hiyo taarifa jana pia.
ya takribani milioni 450. Ni hatari sana, ni nyingi mno.
Ni nyingi. Yeah.
Hapa kuna habari picha ambayo inasema baadhi ya watuhumiwa katika sakata la ubadhirifu wa shilingi milioni 450 zinazodaiwa kuchotwa kupitia mfumo wa TEHAMA. Hatari sana katika mfumo wa TEHAMA bwana, ndio maana zimechotwa vizuri.
Kumbe watehama.
Taarifa nyingine hapa ni kilichowaponza DC na Ded Mtwara kufutwa kazi. Taarifa hii kwa undani zaidi kabisa inapatikana katika ukurasa wa pili wa
Watu bado wanaendelea kutumbuliwa. Kuna ule msemo unasema tunatumbua, wanatumbua.
tunatumbua ni kupanga na kupangua.
Naona watu wanaendelea kutumbuliwa. Yeah, kweli.
Kwa hiyo mama anafanya kazi kweli kweli.
Ni kweli.
Sawa kabisa. Na mtazamaji, huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo.
Na kwa upande wangu mimi kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele, habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni maagizo ya Samia yaanza kung'ata, 40 mbaroni wakiwemo madiwani, wataalamu TEHAMA pamoja na 14 kotini, watuhumiwa kuiba katika mikoa mitano kutumia mifumo isiyo rasmi ya mapato. Habari hii kwa undani zaidi unaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia habari nyingine katika ukurasa wa mbele ni mapato STAMICO ya paa zaidi ya mara 60 yajipanga kuanzisha benki ya wachimbaji Tanzania. Habari hii kwa undani zaidi ipo katika ukurasa wa pili. Lakini pia nikiendelea na habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele ni Samia ampongeza Mnangagwa kushinda tena urais. Habari hii ipo katika ukurasa wa 7. Huyu wewe ni rais wa
Huyu ni rais ambaye amechaguliwa.
amechaguliwa tena.
Ni baada ya huyu ni rais kwanza ana miaka 80, ni mzee sana.
Yeah.
Lakini amechaguliwa tena kwa ajili ya kuwa rais. Ambapo mpinzani wake Chamisa yeye amesema kwamba hajaridhika na uchaguzi ambao umefanyika. Kwa hiyo sasa bado kuna sintofahamu ili waweze kuweka vizuri masuala mazima ya uchaguzi huo.
Kuna okay. Basi mama amempongeza na habari ipo katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Na nikimalizia na habari nyingine iliyopo uzito katika ukurasa huu wa mbele ni Muhimbili ajivunia tiba za kibingwa wagonjwa wa EAC. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, na huu ndo muonekano wa gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo.
Na moja kwa moja ni kamata gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele kabisa, kubwa zaidi ni msimamo mpya serikalini washitua upinzani, wacharuka na wanasheria walonga. Ukurasa wa pili ndipo taarifa inapatikana. Vile vile bwana, kuna taarifa ambayo hapa ipo hapa kwamba wanaotumia Flagyl kuzuia ujauzito wapewa angalizo. Wale ambao wanatumia kwa kutuea kwa ili wazuie ujauzito bwana.
Ya zile dawa za flash ujauzito.
Inawezekana mtu ameolewa, lakini pia inawezekana mtu hajaolewa anatumia hizi kwa ajili ya kujilinda.
Ya, ni kweli. Sasa hivi ya na matumizi ya hizi dawa zimeongezeka sana kwa sasa hivi.
Mpaka ametoa angalizo, manake inaonekana kuwa na ukali sana.
Ni ya na athari ya ni kweli.
Kuna athari ambazo zinaweza zikatokea. Lakini vile vile taarifa nyingine nasema kwamba Samia ateua mkurugenzi mkuu mpya usalama taifa. Ni ukurasa wa pili wa gazeti hili bwana. Ndio mama anazidi kufanya kazi.
Fanya kazi ya mama anaupiga mwingi.
Akiona kama uelekeelekei lazima uondolewe.
Uondolewe, waweke wanaoeleweka.
Bwana. STAMICO yaweka rekodi ikikusanya mapato bilioni 61. Ukurasa wa 3 bwana. Tuwapongeze hawa.
Kwa kweli.
STAMICO wamefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha wanakusanya mapato. Na mtazamaji, huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe asubuhi ya leo.
Na kwa upande wangu mimi kwenye gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, habari kubwa katika ukurasa huu wa mbele ni mwenyekiti na wajumbe ZEC waapishwa. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti letu limeambatana na habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akimwapisha Jaji George Joseph Kazi kuwa mwenyekiti mpya wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC. Hafla hiyo imefanyika jana Ikulu mjini Zanzibar. Habari hii kwa undani zaidi ipo katika ukurasa wa pili. Lakini pia habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele ni vyuo vyatakiwa kudaili wanafunzi wenye sifa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Naona na huku vyuoni tunaguswa.
Kabisa.
Hauwezi kumsajili mwanafunzi ambaye hana sifa na ufaulu. Kwa hivyo wamehimizwa kudaili wanafunzi wenye sifa.
Wenye sifa.
Ya, lakini pia habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele ni Dr. Mwinyi haimiza ushirikiano mambo ya nje. Habari hii kwa undani zaidi ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Na nikimalizia na habari nyingine iliyopo uzito katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Zanzibar Leo ni vijana kuweni wazalendo kujenga taifa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Na mna huu ndio muonekano wa gazeti la Zanzibar Leo kwa siku ya leo. Kwako.
Naam. Nikamata gazeti la Mwana Sport mahususi kwa habari za michezo na burudani katika kurasa wa mbele. Kubwa zaidi ni CAF yaibeba tena Simba. Robertinho sasa aomba mechi kali bwana. Kocha wa Simba Sports Club ameomba mechi kali. Sasa sijajua na mpango gani. Kwa nini aombe hai mechi?
Anaonekana amejipanga.
Sawa, ni maboresho ya kikosi. Nataka kikosi kiwe imara kabisa.
Kweli.
Vile vile Gamondi apagawa. Kwa nini? Kamata nakala yako mtazamaji katika ukurasa wa 3 ndipo taarifa inapatikana. Vile vile bwana, kuna hapa picha safi ambayo inamuonyesha kocha bwana, kocha mkuu wa Singida. Ya, anasema kwamba ataja sababu ya kichapo. Sijajua kwa nini.
Watu wajipatie nakala wajue kwa undani zaidi.
Katika kabisa. Kwa nini asema hivi? Katika ukurasa wa 6 ndipo taarifa inapatikana. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwana Sport katika ukurasa wa mbele. Na pasi na shaka Eunice, na niruhusu nianze katika kurasa za nyuma kuangazia habari za kimichezo na burudani.
Kabisa.
Ya, moja kwa moja nikikamata gazeti la Mwana Sport katika ukurasa wa nyuma. Kubwa zaidi, Arteta aonywa. Kuna mtu anamwambia Man United itampiga. Umesikia hiyo eh?
Mm.
Kwamba Man United itafanyaje? Itampiga.
Nitampiga.
Na hapa inaonyesha picha kabisa kubwa huyu kocha wa Arsenal.
Mm.
Arsenal imekuja ya moto moto kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tusubiri tuone. Lakini hapa kuna mechi, kuna ratiba za mechi zijazo za Arsenal, ambapo Septemba 3 Arsenal atakuwa akimenyana na Man United ambapo atakuwa nyumbani hapo.
Mm. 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 Mm.
Lakini Septemba 16 Everton atakuwa akimenyana na Arsenal, atakuwa Arsenal ugenini.
Ugenini.
Vile vile Septemba 24 Tottenham atakuwa nyumbani.
Mm.
Tarehe 30 pia Bournemouth atakuwa ugenini, na wakimalizia tarehe Oktoba 8 Man City watakuwa wakimenyana na Arsenal.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Unajua Man City na Arsenal juzi walikuwa wakipigana kwenye ngao ya jamii, imekuwa ni kivumbi sana, ambapo Arsenal aliibuka mshindi.
Mm. Ni kweli. Yeah.
Sasa tusubiri mechi itakuwa ni mechi ya vuta ni kuvute.
Ni kweli.
Ya, na mtazamaji, huu ndio muonekano wa gazeti la Mwana Sport asubuhi ya leo.
Na kwa upande wangu nikianza na gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi katika kurasa zake za nyuma ambapo tunahabarisha zaidi katika michezo na burudani. Habari kubwa iliyopewa uzito ni Simba yampa thank you Peter Banda. Hii nayo ni mpya.
Zinazidi kuendelea.
Zinazidi kuendelea. Wameachana na Peter Banda mchezaji wao. Na habari nyingine katika ukurasa huu wa nyuma ni Yanga na JKT patachimbika ligi kuu bara. Hii mechi nadhani inachezwa leo.
Kabisa.
Yeah, hii mechi ya leo saa 1 usiku.
Leo saa moja kama
Okay, wanasema Yanga na JKT patachimbika ligi kuu bara. Lakini pia habari nyingine katika ukurasa huo nyuma ni masumbwi fursa kwa vijana, asema Dr. Mwinyi. Na kuna habari picha huku nyuma katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Zanzibar Leo ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akibonyeza kitufe kuzindua mchezo wa ngumi za kulipwa Zanzibar katika uwanja wao wa Mao Zedong juzi usiku.
Lakini hiyo taarifa ya jana alikuwa akiongea rais, amesema kwamba ilikuwa sio rahisi kuruhusu masuala ya ngumi Zanzibar.
Na
Sasa sijajua kwa nini.
aho, basi hapa anaonyeshwa akibonyeza hichi kitufe ili kuzindua huo mchezo wa ngumi huko Zanzibar. Na mtazamaji, huu ndio muonekano wa gazeti la Zanzibar Leo katika kurasa zake za nyuma kwa siku ya leo.
Na nikamata gazeti la Nipashe katika kurasa wa nyuma kabisa ambapo kuna habari za kimchezo. Kubwa zaidi, Yanga yataka mvua ya mabao leo kuishusha Simba kileleni. Bwana, umesikia Yanga wanataka mvua.
Ni kweli. Ni kweli.
Sio tena magoli.
Mechi ya leo itakuwa ina mshike mshike mwingi sana.
Nataka wamshushe Simba pale kwenye msimamo wa ligi. Vile vile Gamondi asema, Gamondi aeleza mkakati huku akimtaja nyota wake atakaye ikosa JKT Tanzania. Nani huyo? Ni katika ukurasa wa 23 ndipo taarifa inapatikana. Vile vile Banda aagwa na Robertinho atoa kazi za nyumbani. Hatari sana.
Ni hatari kweli kweli.
Banda bwana juzi ametambulishwa tu Simba Day, lakini leo
Sijajua kwa nini, labda tujipatie nakala tutajua kwa undani zaidi ya.
kwa undani zaidi. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe katika ukurasa wa nyuma.
Na mimi nikishika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za nyuma, habari kubwa ni Yanga kuishukia JKT Tanzania. Hii ni habari ambayo imeshika hatamu katika kurasa za nyuma za michezo kabisa, na ni kwa sababu mechi yenyewe inachezwa siku ya leo.
Na.
Kwa hivyo Yanga wataishukia JKT Tanzania kwa siku ya leo. Lakini pia habari nyingine ni Mandonga adundwa tena. Hapa inasema mabondia Karim Mandonga na Mula Junior wakirushiana makonde wakati wa pambano lao la uzinduzi wa ngumi za kulipwa Zanzibar uliofanyika uwanja wa Mao Zedong wilaya ya Mjini Unguja Zanzibar jana usiku. Mula alishinda pambano hilo kwa pointi 3. Mandonga amekuwa ni wa kupigwa kila siku.
Lakini yeye anasema kwamba kuna uonezi fulani alifanyiwa. Sasa sijajua.
Yeah, na anasema akipigwa ni kama amepigwa na akipigwa ni sijashika vizuri lakini ni hivyo. Naona huyu ameamua kupigwa yeye.
Ameamua kupigwa yeye.
Lakini pia ni mtu ambaye anatangaza huu mchezo wa ngumi sana Tanzania na nje.
Kabisa.
Kwa hiyo jana alikuwepo kwenye uzinduzi wa hizo ngumi huko Zanzibar.
Okay, naam.
Lakini pia habari nyingine katika ukurasa huo nyuma ni Simba yaiendea kambini Power Dynamos. Hivi Power Dynamos ni ya Zambia?
Ewe ndio na utashinda nao. Sasa tusubiri tuone kitakachotokea.
Sawa sawa. Ya, na mtazamaji, huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za nyuma za michezo na burudani.
Naam, tukitamatisha kabisa na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa nyuma, kubwa zaidi ni taarifa ya Yanga mchezo wa leo ambapo Yanga itakuwa ikimenyana na JKT leo Jumanne saa 1 usiku. Uwanja ni Chamazi pale pale bwana.
Yeah, pale pale.
Yanga na Simba ni kisasi CAF, ukurasa wa pili wa gazeti hili ndio taarifa inapatikana.
Ndio wa gazeti hili.
Vile vile Robertinho na mpango mwingine. Mpango gani ambao nao Robertinho? Kamata ukurasa wa 27 ndipo taarifa inapatikana. Vile vile taarifa nyingine inasema kwamba soka wa Prism bana. Prism adai wachezaji waliridhika kwa JQ, ukurasa wa 27 ndipo taarifa inapatikana.
Sawa sawa.
Na mtazamaji, huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa nyuma. Pasi na shaka tumetamatisha.
Tumefikia tamati.
Na mimi nilikuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Mwana Sport katika ya mchezo na burudani.
Na kwa upande wangu mimi nilikuwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa ambapo tumekutaarifu taarifa nyingi ambazo zimeandikwa kwenye magazeti haya. Jina langu naitwa Andrew Nehemia, nilikuwa na Eunice Liza tukikuhabarisha taarifa zote katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti haya. Tunasema asante kwa kuwa nasi, tukutakie Asubuhi njema, lakini usitoke kando ya televisheni yako, mengi zaidi yanakuja kutoka hapa Mlimani TV, na tunasema elimu kwanza. Kwa heri.